And children, warning that the inaction has contributed to a rise in gender-based violence cases. They also condemned the discovery of children's bodies in a grave in Kericho, calling for thorough investigations and accountability. The group says it will continue pushing for justice despite alleged threats and has urged the judiciary to fast-track GBV cases.
Tunakashifu kwa vikali sana vitendo hivi vya watoto ambao waliweza kupatikana kule Kericho, na ni jambo ambalo tungesema ya kwamba tunahitaji uchunguzi wa haraka sana. Kuna mara nyingi tunaona viongozi mambo inayowahusu ikiweza kutokea, kila kitu kwenye nchi inasimama. Lakini ambapo hapa watoto 25 wameweza kupatikana na miili ya wale wanaume ambao wameweza kupatikana mahali pale, tungependa kabisa kabisa jambo hili liweze kuharakishwa bila kuweza kuingiliwa, tuambiwe kwa uwazi miili hii ilitoka wapi.
Na tumeona si kunyanyaswa tu sisi kama wanawake, bali tumeuawa. Tumeona ya kwamba wanawake wanaendelea kunyanyaswa na kuuawa na hakuna jambo ambalo serikali inatia moto. Lakini sisi kama wanawake hatujachoka, ndio maana tumekuja hapa ili kuongelelea sisi kama wanawake ambao ni watetezi wa haki na wale wanawake ambao tunawatetea ambao wamekaa pale majumbani.
Venye mnatuona hivi. This country must change, and we are not going to operate this country the way the president, the cabinet and everyone is operating this country.
What we've seen a state that has failed, because a system that cannot protect women is a failed system already.
Leaders from Garissa Township and